Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtaalamu gani katika hao unaowategemea wewe? Katika mijitu iliyobobea katika teknolojia au sayansi, watu wa high technology, watu wa sayansi, nani ulimsikia katengeneza zile mbingu au ardhi? Wewe uogopi bwana? Unafikiri mchezo bwana? Hata akili yako inakutuma kabisa, ile akili namna Mungu alivyoikamilisha inajua kabisa Mungu yupo. Basi je, unafahamu siara bwana? Alafu sasa basi tu binadamu jeuri tu basi, umbile lenye hafifu dogo dogo, huna uwezo wowote. Hiyo nyumba yako unayolala kubwa zaidi ya wewe mwenyewe, una nini wewe? Basi jeuri tu basi. Hata mlango, ukubwa wa mlango, wewe mdogo, mlango mkubwa. Balaa kubwa wallahi alazim. Ndio maana Mwenyezi Mungu akapiga mfano wa mbingu hiyo, a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha. A antum ashaddu khalqan am as-samaa, hivi nyinyi mna umbo lenye nguvu zaidi, umbile lenye nguvu zaidi au zile mbingu? Banaha, basi huyo Allah ndiye aliyezijenga zile. Sasa wewe unaona kabisa mbingu kubwa na ina nguvu madhubuti, na huyo aloitengeneza yule atakuwa vipi? Mkubwa mno shekhe. Sasa kaweza kuzijenga mbingu, atashindwa kufanya lolote kwako? Hiyo ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo lazima ndugu zangu Waislamu tuogope, tumuogope sana Mwenyezi Mungu mtukufu. Na lazima tujitahidi sana kujipamba katika maadili mema ya Kiislamu. Tuishi kama vile ambavyo Uislamu umefundisha. Lakini siku hadi siku tunafanya mambo ya makusudi ya kupunguza imani zetu. Mambo ya makusudi kupunguza imani. Maana imani siku zote ina kawaida ya kupanda na kushuka. Ina kawaida ya kuzidi na kupungua. Imani. Kuna mambo yanazidisha imani na kuna mambo yanashusha imani, yanapunguza imani. Kama mambo haya ya mpira. World Cup. Kombe la ulimwengu. Jitu linamweka pembeni Mungu wake aliyemuumba, linashughulikia mambo ya mpira. Kombe la ulimwengu. Mtu anasahau hata kufa, anapiga makelele tu, nini bwana wewe? Pengine baada ya nusu saa tutakuja kuchukuliwa hapo na Sayyiduna Israil. Mimi nakiita kidume cha mbegu Sayyiduna Israil. Malaika si wanawake wala si wanaume, ila kidume ni sifa. Maana kidume hicho huwa akimwogopi yoyote isipokuwa Allah peke yake, wala akitii amri ya yoyote isipokuwa Allah. Sayyiduna Israil huyo akishatumwa bwana, hakuna mjadala wala hakuna mabadiliko, ni hivyo hivyo tu. Sasa wewe uogopi bwana, unajipa fursa ya kupiga piga makelele bwana, Unapiga makelele utadhani umeambiwa unaingia peponi sasa hivi. Maana makelele mazuri ni furaha ya kuingia peponi. Kama watu wakishapewa madaftari yao, ishara, watu siku ya kiyama wakishapewa madaftari yao kwa mikono ya kulia, watafanya mayowe kuwaita watu, ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Ha umqra'u kitabia, hey jamaa, njooni msome kitabu changu. Kwa furaha, makelele kwa furaha. Kishaona dalili mle right ziko nyingi kuliko x.
Sasa wewe unapiga makelele, nadhani umepewa daftari lako kwa mkono wa kulia bwana, unaingia peponi bwana. Ni mpira tu. Upuuzi gani huo? Hatari kubwa. Mambo kama haya ndugu zangu si katika maadili ya Kiislamu. Na ndio maana unaona wametupatia hawa makafiri. Makafiri wamejua watatupata wakiweka vitu kama hivi. Mtu anavifadhilisha hivyo kuliko mambo ya khairati. Si mnaona matajiri wote kazi yao kutoa mapesa kwa ajili ya mambo kama hayo tu, mipira. Lakini ukimwambia tunataka kufanya jambo fulani la dini, basi shaitani anamwambia usiwape hao, watajinufaisha wao tu hao. Usiwape hao. Yeye anajua watakula tu wale watu wa dini. Unaona walivyokuwa na dharau hao. Hata kama atakula si kivyake shekhe, wewe na kuhusu nini? Umpe milioni 10 kwa ajili ya kujenga kimadrasa, awe amekula yeye zote amekula, si atapambana na Mungu yeye mwenyewe? Wewe na kuhusu nini? Ndo Mtume alilaumiwa kwa jambo kama hilo. Kaja mtu anasema ana njaa, ya Rasulullah saidni, mjumbe wa Mungu nisaidie. Akachukua tende akampa yule bwana, fadhahaba wabaa, akaenda akauza ile tende. Akarudi tena, saidni ya Rasulullah, na taabu mnisaidie. Mtume akampa mara ya pili, fadhahaba wabaa, akaenda akauza. Karudi tena mara ya tatu, ya Rasulullah saidni, mjumbe wa Mungu nisaidie bwana. Mtume pale ilimtoka kwa bahati mbaya kauli, akamuuliza anta sailu am baya, wewe unaomba kweli kwa shida au umekuwa mfanya biashara unanifanya mimi mtende, unachuma unaenda kuuza? Kwa Mwenyezi Mungu akateremsha ile wa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba usimkemee, usimkaripie, unacho mpe, unamwambia sina. Hayo mambo ya kuulizana tena unaenda kufanyia nini, sio kazi yako. Kesha kwambia ana njaa, wewe mpe tu chakula, usimuhoji. Watukufu wa Islam, tukiwa katika kuzungumzia maadili ya Kiislamu namna yalivyovurugika, inatisha. Ukiangalia katika majumba ya Waislamu, majumba yetu sisi Waislamu, hakuna athari zozote, yani hakuna ishara zozote za kuonyesha kuwa sisi ni Waislamu. Maana Muislamu anatakiwa aonyeshe ishara, sio aseme kuwa mimi ni Muislamu. Yaani watu wakimwona tu wajue huyu jamaa huyu kwa mujibu wa matendo haya, huyu ni Muislamu. Watu wakimwona tu wajue wenyewe kwamba kwa alama hii huyu ni Muislamu. Lakini zile alama za Kiislamu zote zile tumezifuta katika majumba yetu, hatukutakhasusu nazo katika maisha yetu. Muislamu anatakiwa ajihusishe na maadili ya Kiislamu. Watu wakimwona tu wanajua, wale jamaa wale si ndio Waislamu wale, ummati Muhammad Waislamu wale. Lakini leo sisi tumekuwa hatuonyeshi dalili yoyote kuwa sisi ni Waislamu. Hii ni hatari, na kama nilivyokuambieni awali, muda umekwenda huu. Kullu ma huwa atin qarib, kila kile ambacho kinakuja ujue kiko karibu. Sasa ukiona mimba, ukiona tumbo, ujauzito, basi ujue kuzaliwa kuko karibu kabisa. Na ukiona mtu kazaliwa, basi ujue kufa kuko karibu. Na ukiona mtu yupo hapa anaishi, ujue kufa kuko karibu. Na ukiona sasa kafa, basi ujue kufufuka kuko karibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasbir sabran jamila Basi vumilia, uvumilivu mzuri kabisa. Innahum yarawnahu ba'ida, kwani hakika wao kiyama wanakiona kiko mbali sana, wanarahu qariba, na sisi tunakiona kiko karibu. Yauma takunu samau kalmuhl, siku hiyo mbingu itakuwa kama shaba imeyayushwa. Watakunu aljibalu kal'ihn, na milima itakuwa kama sufi zimechambuliwa zinapeperushwa angani na upepo. Wala yasalu hamimun hamiman, wala mtu hatamuuliza jamaa yake. Jamaa yake wa uchungu ndo anayekusudiwa hapo. Yubasarunahum, japokuwa watafanya wawe wanaonana hivi uso kwa uso. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, mtu mbaya atatamani siku hiyo lau kama inachukuliwa fidia awatoe wanawe wawe ni fidia ya kwake, yani watiwe motoni wanawe anusurike yeye. Wa sahibatihi wa akhihi, na mkewe na ndugu yake. Wa fasilatihi allati tuwihi, na ndugu zake au jamaa zake waliomzunguka katika ukoo. Kama yeye mbonde atatamani mbonde wote watiwe motoni anusurike yeye mbonde mmoja. Unaona balaa hii siku hiyo. Au kama Mtulia basi atatamani Mtulia wote waingie motoni anusurike Mtulia yeye mmoja. Nazungumza makabila yaliyokuwa karibu na pwani. Au akina Makame, akina Usi, Makame Usi. Ukoo huo akina Makame, akina Usi, Unguja hiyo. Atatamani wachukuliwe akina Makame wote, ukoo akina Makame, anusurike yeye Makame mmoja. Wa man fil ardi jami'an thumma yunjih, na watu waliomo ardhini wote atatamani watiwe motoni iwe fidia, anusurike yeye mtu mmoja. Kalla, lakini wapi bwana, haiwezekani. Innaha ladha, hakika ya moto wa Jahannam ni mkali kweli kweli, ni balaa kubwa. Nazaatan lishawa, unaivua ngozi ya mwili mara moja Sheikh, kwa ukali wake. Tad'u man adbara wa tawalla, unamwita kwa jina mtu mwenye kukengeuka mafunzo ya Qur'ani akafanya anavyotaka yeye katika ulimwengu, utamwita kwa jina moto wa Jahannam. Balaa kubwa ndugu zangu, akhera kuna mambo makubwa sana. Sasa we leo umeaminiwa na Waislamu wenzio labda, ukapewa mapesa usaidie mayatima au masikini au ujenge misikiti au ujenge madrasa, au ufanye mambo ya khairati mbalimbali, basi zote tena unachikichia zote bwana. Basi tena ndio umepewa, unafungua maduka ya kwako. Huququn nas, haki za watu shekhe. Msione hapa mjini watu wanaishi katika good time, wanaishi katika good time kwa misingi ya ajabu. Naweza kumkuta mtu ghafla tu ana majumba ya kifahari, ana magari ya kifahari, ukaona mwenzetu yule kapita yule, Wandengereko wanasema yule keshapenya yule, sijui kapenya kwenye tundu gani. Yule keshapenya yule katika maisha, yani keshafaulu. Ungejua ungesema hata mi bora niishi hivi hivi, sina kitu. Watu wanaishi katika good time kwa maisha, kwa njia nyingi Sheikh, zingine haki za watu zile. Allahu akbar. Siku ya kutolewa roho ndo utakiona kilichomnyofoa kanga manyoya. Hata ukikasirika stahimili tu, maana haki huwa haiachi kugusagusa. Haki inagusagusa moyoni Sheikh. Kukasirika kwake hapo ni kubadilika. Usifanye tena mambo hayo, na ukibadilika na Mungu atakubadilishia kheri. Mungu si ana huruma sana bwana, kajisifu Mwenyezi Mungu kajisifu ndani ya alwahu Taurati, zile mbao za Taurati, anasema wa rahmati sabaqat ghadabi wa afwi sabaqa adhabi man laqiyani minkum wa lam yushrik bi shay'a adkhaltuhu aljanna.
Wa rahmati sabaqat ghadabi, na huruma yangu imeshinda ghadhabu yangu. Yani Mungu anahurumia zaidi viumbe vyake kuliko kuwakasirikia. Wa afwi sabaqa adhabi, na msamaha wangu umeshinda kuadhibu kwangu. Yani Allah anasamehe zaidi kuliko kuadhibu. Man laqiyani minkum wa lam yushrik bi shay'a, atakayekutana na mimi miongoni mwenu nyinyi hakunishirikisha na chochote, adkhaltuhu aljanna, nitamuingiza peponi. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah katika watakaoingizwa peponi inshallah. Na sio amina turudi ipite. Amina alafu unabaki vile bwana. Amina na mabadiliko yafuate. Kabisa. Ndugu zangu, hii dunia si lolote si chochote. Kulikuwa na watu hapa wameishi wanavyotaka wao, Mungu hakuwaacha, akawatia mkononi, mpaka leo wanatumikia kisago makaburini. Japokuwa siku hizi dunia ilivyoharibika, watu wanasema hakuna adhabu ya kabri. Unaona elimu ilivyokuwa ndogo, Sheikh. Hawa watu wa rakaa mbili. Watu wanaoswali swala zote rakaa mbili. Wewe sehemu alozaliwa mtume na alolala Mtume Muhammad, watu wanaswali adhuhuri rakaa nne. Wewe hapo Ikwiriri ndio uwe unajua kuliko kule. Maanake mambo mengine lazima tutumie akili ndugu zangu. Yaani wewe Mbonde, wewe Ikwiriri uwe na elimu kuliko kule. Elimu okay, unaweza kuwa nayo. Sababu elimu unaweza kuwa nayo. Elimu ni kipaji ambacho Mungu anampa mtu yoyote. Hata Makonde anaweza kuwa na elimu kuliko mtu wa Maka. Hiyo tunakubali. Yale maadili, yani Mungu awasaulishe wale watu wanaoishi kule alikolala mtume wake, kipenzi chake, awasaulishe, akukumbushe wewe Ikwiriri kweli. Iwe wewe unaswali rakaa mbili ndo haki umeiona hiyo. Kule alikolala mtume watu wanaswali adhuhuri rakaa nne, wawe wale wamepotea, wewe umeongoka. Ikwiriri kweli? Ikwiriri. Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki iliyo haki kweli inshallah. Balaa kubwa hili. Mabwana, leo duniani kumekuwa vurugu vurugu kwa sababu sisi tumekwenda kinyume. Ndio maana unaona hamna salama, amani, utulivu hakuna, watu ovyo ovyo tu kutukanana tu. Waislamu kwa Waislamu kazi ni kutukanana tu, kubughudhiana tu basi. Kila mmoja anamwona mwenzie hafai, anafaa yeye tu na shekhe wake. Hii balaa hii. Ndio maana Mtume akatukataza akasema, yasiru wala tuasiru, fanyeni mepesi mambo ya dini, msifanye mazito. Wabashiru wala tunafiru, na muwabashirie mambo ya kheri watu wema, msiwagawe makundi. Ona kazi yako kuwagawa makundi ya Waislamu, kujiona wewe umeongoka kuliko wengine. Kila mtu hivi katika amekuwa mutamakin amkana katika ile nafasi alionayo, anajiona yeye ndo kaongoka, watu wengine watu wamepotea. Si katika akhlaqi za Kiislamu, si katika maadili ya Kiislamu. Hata kama unayafanya mambo mema, unatakiwa ujiweke nyuma tu, ujione wewe si lolote si chochote mbele ya Mungu. Wenzio ndo waone lolote na wenzio ndo waone chochote. Ndo Uislamu unafundisha hivi. Tazameni Nabiullahi Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, katika dua yake anasema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Rabbi auzi'ni, Mola wangu niwezeshe, nipe nguvu, An a'mala salihan tardahu, nguvu za kuweza kutekeleza mema unayoyaridhia. Maana kuna mema mengine Mungu hayaridhii, ndio maana yake. Mema asiyoyaridhia Mungu unayajua, yaliyochanganyika changanyika na mambo mambo. Haya mema haya tusiyachanganye haya. Kuna mema unayafanya, unaswali swala tano, unafunga Ramadhani, unahiji Maka, unatoa shahada kila wakati wa kulala, unatoa zaka, unalea mayatima, unafanya mambo ya khairati mengi, lakini ukiyachanganya na mambo mambo mengine shekhe, unayavuruga hivyo. Ndio itakuwa waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema tutayaendea yale walioyatanguliza miongoni mwa matendo yao mema, basi tutayafanya kama haba'an manthura, kama vile vumbi linapeperushwa angani na upepo, hayana faida yoyote. Siku ya Kiyama unaikuta sifuri imejaa. Umejitahidi kupoteza muda mrefu kufanya mambo ya kheri, siku ya Kiyama unaenda kuikuta zero. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hilo, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Lakini ndugu zangu, mema yakiwa yametakasika na maovu hayakuchanganywa changanywa, hayo ndo mema yanayokusudiwa. Wa an a'mala salihan tardahu, unipe nguvu ya kuweza kufanya mema unayoyapendelea. Kuna mengine hayapendelei Mungu mema hayo. Al-Imam Aba Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullah anasema mema haya yaliyochanganyika na arba'atu ashya, mambo manne: ashirku wanifaqu walkufru walma'siya, ushirikina, unafiki, ukafiri na maasi. Wewe unafanya mema bado ndani ya moyo wako kuna ushirikina. Unafanya mema bado ndani ya moyo wako kuna unafiki. Unafanya mema bado ndani ya moyo wako kuna ukafiri mzito umejificha. Unafanya mema bado unamuasi Mungu, mzinifu, mlevi, mwizi, dhalim, fitina, majungu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wewe Muislamu unaswali swala tano tena unakuwa mtu wa majungu na fitna. Ha. Kazi uzushi tu. Unakaa unazusha mambo tu. Nakwambia nimemwona, nimemshuhudia. Hajaona wala hajashuhudia. Balaa kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, Nabiullahi Suleimani japokuwa ni bwana mkubwa katika wale mabwana waliotajwa ndani ya Qur'ani 25 wale, yeye ni mmoja wapo, Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, Suleiman ibn Daud, Suleiman ibn Daudi. Watu wana balaa humu duniani, maadili yalivyoharibika, watu wana balaa ndugu zangu. Utamkuta mtu kapandisha mashaitani kichwani, watu wanaambia, wewe mimi naitwa Suleiman bin Daudi mkubwa wa majini. Ah, wewe subhanallah, Suleiman bin Daudi mkubwa wa majini, balaa kubwa hili. Au tena wengine Waislamu kabisa wanaiga mwendo wa Manasara. Mtu anasema Adamu si alikatazwa kula tunda kule peponi? Tunda lenyewe zinaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani wanamtukana baba wa wanadamu wote bila wenyewe kujua. Na ukimtukana Adam umemtukana Mtume Muhammad, na ukimtukana Mtume Muhammad umemtukana Mungu. Shekhe atakutia mkononi tu. Afadhali utiwe mkononi na rais wa Marekani Obama, au Bill Clinton yule wa zamani kabisa, au George W. Bush.
Afadhali wakutie mkononi wale shehe, mwisho utakufa, lakini wala hawajui roho yako imeenda wapi. Lakini huyo mwenye kuijua roho, maana kaiumba mwenyewe, akikutia mkononi shekhe, hata kama mwili umeteketea kwa moto, lakini ile roho anayo, utaipata fresh shekhe. Kwa hiyo mabwana, wa an a'mala salihan tardahu. Nabiyullah Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam anasema, ya Rabbi, unipe nguvu ya kuweza kutenda mema unayoyaridhia. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihina. Hapo ndiyo mahalu shahid. Na uniingize kwa rehema yako katika kundi la waja walio wako, waja wema, waja wako wema. Nabiullahi Suleiman, ndugu zangu, ni katika waja wema wakubwa wakubwa kabisa, katika wale waliotajwa 25 ndani ya Qur'ani kuwa ni mitume wakubwa wakubwa ambao Muislamu kuwajua sio sunna, ni lazima. Muislamu unatakiwa uwataje wale. Ukiambiwa kutaja wale, hebu nitajie mitume 25, unatakiwa uwataje, sio kamuulize shehe pale. Kwani umeambiwa shehe tu ndio mwenye dini? Dini yetu wote hii. Mambo hayo makubwa hayo, kamuulize imamu pale, imamu sile pale, imamu tu, sio imamu tu na mashehe, maimamu na mashehe, hapana. Muislamu yoyote kuwajua mitume 25 ni lazima, wala sio sunna kwa wale mitume waliotajwa ndani ya Qur'an. Lakini wapi bwana, Muislamu anawajua wachezaji wa Manchester na wale wa Chelsea, anakutajia mpaka makocha wao na miaka walionayo na miaka waliozaliwa. Lakini mitume 25 kwa majina tu mtu anashindwa. Tena wakati mwingine aibu kubwa, maimamu au mashehe wakubwa. Maana wakati mwingine ushehe wenyewe na uimamu wenyewe watu wanapewa tu, hakuna kigezo chochote. Kigezo ni maalumat, kigezo ni elimu. Anapewa tu, wewe kwa sababu baba yako ni muasisi wa huu msikiti, basi wewe uwe imamu. Basi anapewa tu. Au babu yako tulikuwa naye wakati wa kuweka jiwe la msingi msikiti huu, sasa wewe lazima uwe kiongozi wetu hapa. Ataarifu ajui, anatakiwa awe imamu msikitini. Jamani, tunakwenda wapi? Imamu lazima kuwe na vigezo, awe anajua, sio kuwapa tu watu kienyeji yenyeji tu uongozi. Ndugu zangu, uongozi una vigezo vyake mabwana, sio kujiendea endea tu. Mimi nimetoka Rufiji huko nimekuja hapa, mnanifanya eti mimi ndo niwe kiongozi msikiti huu. Jamani, mnanijua mimi nimetoka kule na elimu kiasi gani? Au naweza uko kuongoza? Tena wengine kugombea kabisa. Watu wamekaa mjini hapa, vijijini huko watu wanapata tabu, dini ya Mungu hawaijui maskini. Baada ya kutembelea vijijini huko kuwapeleka walimu kama al-akhi alipokuwa anazungumza hapa, umezinduliwa mfuko hapa msikitini wa mambo ya elimu, maarifa ya Kiislamu mashuleni. Si jambo dogo hilo ndugu zangu Waislamu. Haya ndio mambo ya khairati, haya ndio mambo ya kuchangamkia. Watu wenye mapesa waingize mipesa yao humo, waweke akiba, wakaikute siku ya kufa. Lakini wapi bwana, itakuwa inakuja ndo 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 kidogo kidogo, kama matone ya mvua, kidogo kidogo. Lakini hapo anzisha jambo lolote la balaa, la maasi. Mipesa itakayokuja hiyo wewe mwenyewe utashangaa. Maana yule jamaa yule yuko makini na kazi yake, mjue. Maana yeye ana uhakika, ujue yule ni mwana wa chuoni, ujue Ibilisi laanatullahi alayhi, yule ni mwana wa chuoni educated kabisa, ana maalumati ya kutosha. Kwa hiyo mtu aliaminiwa mpaka akawa mkuu wa mbingu ya kwanza, unafikiri mchezo? Angalieni katika tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Tafsiru al-Quran al-Azim ya Imam Abi al-Fida Ismail ibn Umar Kathir rahimahullah, katika tafsiri ya Suratul Baqara juzuu ya kwanza, angalieni namna Ibilisi alivyokuwa kapewa mamlaka. Mungu alimfanya yeye ni chifu katika mbingu ya kwanza. Unafikiri mchezo jamani? Mwana wa chuoni si wa mchezo tena. Ndio maana katika Hadratul Quds, mbele ya hadhara takatifu ya Mwenyezi Mungu, Mungu anamuuliza Ibilisi, mama naka ya Iblisu, tena kamuita kwa jina hilo hilo Ibilisi. Angalia katika sura ya 15, Suratul Hijri, ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, Ibilisi, kitu gani kimekuzuia usisujudu nilipokuamrisha? Unajua alijibu nini? Hakusema ya Rabbi samihni, Mungu nisamehe, au astaghfiruka rabbi, nataka msamaha wako Mola wangu. Hakusema hivyo. Alisema ana khairum minhu, mimi ni mbora kuliko huyo. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kwa udongo, siwezi kumsujudia. Pale pale Mwenyezi Mungu akamlaani yule, akamfukuza katika rehema zake. Na ukisikia mtu anaitwa mal'un, ay matrudu min rahmatillah, yani anakuwa kafukuzwa katika huruma za Mungu. Si balaa hilo Sheikh? Yakunu baidan an rahmati rabbih, kama alivyoeleza al-Imam as-Suyuti katika Ad-Durr al-Manthur, yakunu baidan an rahmatillah. Ukisikia mtu kalaaniwa, ujue anawekwa mbali na huruma za Mungu. Hivyo Mungu asikuangalie kwa huruma wewe, si ndio umekwisha ndugu yangu? Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hilo la kulaaniwa. Na leo watu wengi wanalaaniwa. Wake zetu wamelaaniwa, dada zetu wamelaaniwa, mama zetu wamelaaniwa, si wenyewe tumelaaniwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Hadithi za Mtume zinavyoonyesha wanawake wanaotembea kichwa wazi wamelaaniwa, na mkeo wewe na mke wangu mie na mkewe yule na mkewe huyo, wote wanatembea vichwa wazi. Na mtu mwenye kutukana tukana ovyo kalaaniwa. Na sisi matusi ndio imekuwa kawaida. Tena mitusi yenyewe ukubwa wake kama paja, sikwambii kidole, paja, tusi moja kama paja, Sheikh. Na wakati mwingine ismul jalala linawekwa humo humo, jina la Mungu, namna kadha kadha, wallahi, na Mungu humo humo. Balaa kubwa wallahi. Hatari kubwa. Wewe kama unabisha wewe siku yote inayocheza Manchester, wewe sikiliza tu. Waangalie wale jamaa wanaangalia mpira. Utasikia tu namna kadha kadha wallahi. Yaani tusi alafu na Mungu humo humo. Na jina la Mungu humo humo tena wallahi anasema. Na Mtume anasema la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu mwenye kuwalaani wazazi wake wawili. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza Mtume, wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi ya Rasulullah, vipi mtu atadiriki kuwalaani wazazi wake wawili ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema an yasubba rajulu rajulan, ni mtu kumtukana mtu, fayasubba ummahu wa abahu, yule mtu akamtukania mamake au babake. Mamake na babake. Yaani wewe umemwambia mtu mshenzi we, akakwambia mshenzi mama yako, mshenzi babako, basi wewe ulioanza kumwambia yule mshenzi ndio umewalani wazazi wako na Mungu anakulaani wewe. Sasa waliolaaniwa watakuwa wachache mabwana.
Na si matusi ndo kazi yetu sasa hivi. Hatuna maadili ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, tuna mengi ya kuzungumza, lakini ninachokuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tushikamane na Qur'ani na Sunna ili tujipambe, tutakhasus, yani tujihusishe na maadili ya Kiislamu ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu, tuishi vizuri hapa tulipo na huko tuendako akhera, ili Mwenyezi Mungu apate kuturehemu. Na ningeongea zaidi, lakini kuna kijana wangu hapa anaitwa Shaabani Ramadhan, mmoja katika vijana wangu, nilipendelea na yeye atuhusie kidogo hapa mawili matatu, alafu tusali salatu la Isha, kisha tutawanyike inshallah. Kwa haya niliyoyasema, muomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.